Wakubwa, inawezekana unatamani sana wewe unaweza kuupdate simu yako bila kutumia WiFi, kwa sababu kipindi cha nyuma inawezekana ulikuwa una-updatea WiFi na ilikuwa inategemea sana rafiki yako akuwashie au labda uende sehemu yenye free WiFi ndio update simu yako. Sasa inawezekana hizi zote wewe zimeshakuchosha, unatamani wewe unaweza kuupdate simu yako bila kutumia WiFi. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ambayo utaweza kuyafanya hayo yote, lakini kabla hatujaendelea nayo yote, nataka nikujuze njia tofauti tofauti za kuupdate. Kitu cha kwanza ambacho utaweza kutumia ili uweze kuupdate simu yako ni kompyuta, ambapo hii itahitaji labda uupdate online au udownload faili la iOS husika au la simu husika, then uupdate simu yako. Njia ya pili, lazima mshikaji wako au uende sehemu yenye WiFi akuwashie hotspot, then wewe uweze kuupdate simu yako. Ya tatu ndio hii hapa ambayo nataka nikuelekeze mwanakitana. Najua wengi wenu ndio mnaisubiri kwa hamu sana, kwa sababu nimekuwa naulizwa sana namna gani ambayo utafanya haya yote. Nifuate. Kitu cha kwanza inatakiwa utambue kwamba mwanakitaa, zipo njia tofauti tofauti za kuupdate simu yako, ambapo njia ya kwanza unaweza kuupdate kupitia kompyuta, ambapo hii inakuhitaji uupdate online au uwe na file kwenye kompyuta yako ndio utaweza kuupdate hiyo simu yako. Lakini pia kingine, ili uweze kuupdate iOS ya simu yako, zamani ilikuwa inakuhitaji uwashiwe hotspot au uende sehemu yenye hotspot au uwashe wifi ndio utaweza kuupdate. Sasa wengi wamekuwa wanauliza namna gani ambayo tutaweza kuupdate wenyewe, lakini pia namna gani ambayo tutaweza kuupdate simu zetu bila kuwasha wifi, kwa sababu kuwasha wifi sio muda wote ambapo utaweza kuaccess sehemu yenye wifi au utakaa na mtu ambaye atakuwashia wifi. Kwa hiyo hii hapa ni kitu ambacho kimekuwa kinawasumbua sana wanakitaa na wengine wamekuwa wananiuliza sana, ndio maana niko hapa leo nataka nikujuze hilo swala, namna gani ambayo utaweza kuupdate simu yako pasipo kuwashiwa wifi. Kitu cha kwanza utafuata process zile zile ambazo ulikuwa unazifuata siku zote, utaenda kwenye settings. Baada ya kuingia kwenye settings hapo, tafuta general hii hapa. Baada ya kwenda hapo kwenye general, juu kabisa utaona about, imefuatia software update, ambapo hapa kwa mfano kama ukiwa umewashiwa wifi utaingia direct utaweza kuupdate. Lakini inafuatia AirDrop, inafuata AirPlay and handoff, utaachana nayo, itafuata picture in picture, utaachana nayo, inafuata CarPlay, utaachana nayo, itafuata iPhone storage, utaachana nayo, itafuata background app refresh, utaachana nayo, itafuata date and time. Hapa ndo ambapo mwanakitaa inabidi unipe muda wako, kwa sababu hapa ndo ambapo ni mastermind ya kila kitu, ambapo anaweza pakafanya wewe uweze kuupdate simu yako bila kuwashiwa wifi au usiweze. Kwa hiyo hapa ndo inabidi unipe muda wako sana mwanakitaa. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye date and time. Baada ya kufika hapo sasa, najua wengi mnajiuliza utaenda wapi. Hapo unatakiwa uende hapa walipoandika set automatically, wewe utai turn off. Ukisha turn off hapa kuna tarehe zimetokea hapa. Ukishafika hapo kwenye tarehe, hakikisha wewe umeweka simu yako ina tarehe za mbele sana ili iOS yako ionekane time automatically, ile pale utaweza kuupdate simu yako.
Kisha date ni ya nyuma. Kwa hiyo hapa itabidi tuidanganye system. Tunaidanganyaje? Utaenda hapa, hicho sio kitu cha ajabu, kwa sababu kuna baadhi ya iOS zenyewe automatic tu zinakubali, utaweza kuupdate simu yako bila kubadilisha tarehe.
Utaenda kubadilisha muda. Kwa mfano unaweza kuweka hata 2024 au 2025, au hata kama upende labda unaweza kuweka sasa hivi tuko mwezi Machi, kwa hiyo unaweza ukaweka hata labda Septemba.
So sio kitu cha ajabu kabisa. Na ukifanya hivyo mwanakitaa, kama hapo ukidownload iOS 16.4 utaenjoy vitu vingi sana kama kuwa na 4G na vitu vingine ambavyo ni vipya, emoji mpya.
Weka muda wote ambao unaitaka. Mimi nimeweka hapa Machi 2024. Kwa hiyo software update hii itaonekana ni iOS ya nyuma. Kwa hiyo pale tutaweza kuupdate bila kuwashiwa wifi.
Kwa mwanakitaa hii hapa ukifanya hivyo utaenjoy sana.
Kwa hapa tukishafanya hivyo tutaondoka hapa, tutarudi kwenye software update, na tukisharudi hapa kwenye software update tutaweza kabisa kudownload bila kuwashiwa wifi.
Kama utaenjoy, usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Simukitaa, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya Instagram, TikTok, ambapo kote tunaenda kwa jina la Simukitaa na utaenjoy sana.
Wewe mwenyewe hapo utaiona itatokea hapo. Na baada hapo umeona hapa, kwa wakati mwingine wengine mkienda pale bila kubadilisha date and time utakuta download and install hii hapa haina maandishi ya blue, yani inaonyesha kabisa hutoweza kuupdate iOS yako. Kwa hapa mwanakitaa, wewe utaenda hapo uta download and install. Baada hapo utasubiri after some time itamaliza kudownload. Lakini pia nikushauri pia kama unataka uweze kuupdate simu yako, kisha chaji yako iko juu ya 50%. Ingawaje wapo watu wengine utaingia kwenye software update bila kwenda kubadilisha. Na ukishamaliza kuupdate hapo, hakikisha umeirudisha tarehe yako kama ilivyokuwa mwanzoni, yani utaiseti automatic.